Ukiangalia Kutoka sura ya 25, sura ya 25, sio kwamba wewe ni wa kwanza kutoa sadaka kwa hiari. Nimekwambia Mungu anapenda mtu atoe kwa hiari ili aone, je, umemuelewa? Unafanya kwa hiari. Anasema Bwana, Kutoka 25 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Wilbard Mpapi, waambie wana wa kanisa la Mtume Paulo kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Nitatoa. Angalia, wanitwalie sadaka waniletee. Alafu anabadilisha tena hapo. Wilbard Mpapi awaambie, alafu anasema nitatoa yeye mwenyewe. Sasa angalia hiyo injili Mama Karuvia. Anasema mimi, anasema kwa moyo wa kupenda mtatoa kwake sadaka yangu. Ni sadaka ya nani? Yeah?
Yake.
Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni dhahabu, fedha na shaba. Na ameendelea kuvitaja mpaka chini huko. Sasa tunapotoa chochote madhabahu hii kila siku nawaambia ni kwa moyo wa kupenda, moyo uliofunguka. Hakuna atakaye kufuatilia wewe mama, mzee wa nani we au unasema kama hao jana wamepona wakajiondokea. Nilikuwa hapa historia ya huyo mtu wa Musoma. Anasema eti yeye alikuja kipindi cha furahisha. Utamsaidia. Lakini nimemhurumia. Amesema mimi nilikuja kipindi cha furahisha, nisikia matangazo nikaja. Nimekuja kanisani hapo nikafuatilia kanisa nilikuta Kiseke. I say mtume, Mungu akubariki sana. I say ay. Mimi nilikuja hapo nikaja mpaka sio ofisini, nikamwambia sijawahi kupataka mtoto miaka nenda rudi. Nikamwambia mimi sikukumbuki. Akasema nilikuja ukaniambia labda mimi na shida. Nikamwambia mimi sina shida, na wake wanne nafukuza, na wao wawili nakaa naye miaka nafukuza. Ukaniambia kama ni mimi nenda madhabahuni nipige magoti. Wale wanaambia kupiga magoti sasa nategemea utaniombea. Na aliyemjenga si ni Monica, si ni yeye Jennifer mwanangu, Mungu awabariki. Wakamwambia mtume akamwambia nenda kapiga magoti akapige. Nafikiri anataka aondoke kama mtu. Wengi ndio wanasema mimi nashangaa, mimi naambia nenda kapiga magoti. Yeye akajengwa na mtu akaja akapiga magoti akaomba. Kwenye ibada ilivyoisha akaondoka. Msi alichoniambia. Akasema mtume, mimi nilipopiga magoti niliingia nadhiri. Mungu, nimeshuhudia uliyotenda, nimetoka Musoma. Anaongea na Mungu anatuambia. Maana anamwambia nenda kaongea na Mungu. Mungu nakuomba unipe mtoto na mimi. Angalia huyu ni mke wa sita. Sijawahi kupata mtoto na watu wananicheka. Mungu wa madhabahu nikipata mtoto. Eti anasema mtume ndiye atamuita jina. Anaingia nadhiri jamaa. Mtume ndiye atamuita jina. Akatoa na nadhiri zake pale pale. Anasema amerudi Musoma. Bwana ananipigia kwamba tayari ana mtoto wa kiume.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Kipindi cha furahisha. Sasa ananiomba, ananiambia na akapata kazi sio iko wapi? Nzega. Mke wake yuko Tarime na ana mtoto. Kwa hiyo anataka nitume jina mimi mwenyewe, alafu na anasema jina sio na kitu gani sio. Yaani jamaa mkule anasema I say hey. Walikuwa wananicheka. Hey. Sasa mtume na jina, nikamwambia tulia. Siwezi kutoa jina mpaka mimi nipewe kibali. Au ubebe mtoto jina yeye kanisani. Lakini narudia, yeye alipiga magoti akaongea na Mungu wa madhabahu hii. Na wewe Mungu akupe haja ya moyo wako.
Amina.
Na wewe Mungu akupe haja ya moyo wako.
Amina.
Kwa moyo wa kupenda simama tuombe sadaka. Sema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, mimi niko ambaye niko, hauna mwanzo wala mwisho.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Hauna mwanzo wala nimeshika fungu langu la 10, zaka, nadhiri, sadaka ya hiari,
Nimeshika fungu langu la 10, zaka, nadhiri, sadaka ya hiari, kwa moyo wa kupenda
kwa moyo wa kupenda Na kwa imani.
na kwa imani. E Mungu, na maombi yangu yawe sadaka kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya shughuli zangu, kwa ajili ya mipango yangu, semina yangu, safari yangu, afya yangu.
E Mungu, na maombi yangu yawe sadaka kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya shughuli zangu, kwa ajili ya mipango yangu, semina yangu, safari yangu, afya yangu.
Ninapoenda kuitoa hii sadaka, hata mimi ambaye sina kwa siku ya leo, naungana na yule anayetoa kutoka moyoni, leo anayo, na kusihi Mungu sadaka yangu ikubalike, hata kama sina, naungana na huyo.
Napoenda hata mimi ambaye naungana na anayetoa kutoka moyoni, leo anayo, na kusihi sadaka yangu hata kama sina, naungana na kwa jina lako
Kwa jina lako Yesu ninaomba na kushukuru. Amina.